Wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Tume ya Utumishi wa Walimu. Vyombo hivi vyote ndivyo vinavyohusika na ajira ya mwalimu. Ofisi hizo kutoka Dodoma zipo Lindi kwa ushirikiano na Chama cha Walimu. Na kwa sababu ya ratiba sio rafiki sana kwa muda, na mimi sio mwanasiasa pia, ni kwa ajili ya kazi kama mratibu wa zoezi, naomba nitumie nafasi hii sasa kumkaribisha mratibu wa zoezi hili kwa upande wa serikali, Comrade Matiko, karibu kwa ajili ya utambulisho wa timu kazi ulionayo na kisha maelezo ya utangulizi kwa kazi, na tuanze kazi.
Naomba timu tuliyoambatana nayo waweze kujitambulisha.
Ni Judith Bosco Abdalla, ni afisa utumishi mkuu, ninatokea Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Jina langu ni Mariam Ngoli, afisa utumishi mwandamizi kutoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Jina langu naitwa Adolf Rweyemamu, ni afisa utumishi mkuu kutoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Jina yangu ni Kamugisha Sabas Lufulenge, ni mtakwimu mkuu kutoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Samson Alfred Shila natoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Anayezungumza ni Charles Godfrey Kivuyo, afisa utumishi mkuu kutoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Andrew Mponda, ni afisa utumishi mkuu kutoka Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Naitwa John Kasitila, ni afisa utumishi mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, idara ya serikali za mitaa.
Naitwa Agnes Alex, ni afisa tawala mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, idara ya serikali za mitaa.
Naitwa Elieleni Mariki, ni afisa tawala mkuu, natokea Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Walimu, Makao Makuu. Karibuni.
Leonard Kapera ni afisa utumishi kutoka Ofisi ya Rais Utumishi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya utambulisho, labda niseme kidogo, ingawa sijawahi kuwa mwanasiasa. Composition mliyoisikia ina maana kwamba ukizungumzia Wizara ya Elimu ndo anayetoa miongozo na miundo ya kada za mwalimu. Ukizungumzia TSC ndo mwajiri wa mwalimu. Lakini ukizungumzia TAMISEMI ndiye baba mlezi na msimamizi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukija utumishi ndiye anayesimamia utumishi wa umma nchini. Kwa maana maslahi yako yote sasa yeye anasimamia. Kwa ndio maana tuko hapa, ili utakapokuwa na changamoto yoyote iwe ya muundo itatolewa ufafanuzi, kama ni ajira itatolewa ufafanuzi, na kama ni maslahi pia yatatolewa ufafanuzi. Sasa bila kupoteza muda niseme tu kwa kifupi kwamba ujio wetu, kwanza tuwashukuru Chama cha Walimu. Naomba tuwapigie makofi. Vipo vyama vingi vya wafanyakazi nchini, lakini ni Chama cha Walimu pekee nimeona kinaendesha zoezi hili kwa wanachama wake. Makofi kwao tafadhali. Chama cha Walimu kiliona inafaa wadau wao watembelewe, watatuliwe shida zao. Wakaleta hoja yao mezani serikalini, mjadala ukafanyika, ikaona inafaa mwenye mamlaka ya utumishi wa umma ambaye ni Mheshimiwa Rais kupitia Katibu Mkuu Utumishi wakaruhusu hii timu kusogeza huduma kwa watumishi. Kwa jinsi tulivyo hapa, maana yake ni ofisi zimetoka Dodoma zimesogeza huduma mikoani. Kwanza itakupunguzia gharama ya wewe kusafiri kwenda Dodoma, kwa sababu utakata nauli, utakwenda, utalala, pengine issue haitaisha, utarudi tena. Kaona inafaa sasa mwalimu huyo apunguziwe gharama hizo, akasikilizwe kituoni kwake. Kwa baada ya hayo machache, ambapo lengo kuu sasa pamoja na kuwasikiliza, lakini pia tutaangalia namna miongozo ya serikali inavyotekelezwa na wenzetu ambao ni waajiri wenu. Kama kuna sehemu walipata utata kidogo, tutasaidiana, Kuna sehemu pia wanafanya vizuri zaidi, tutajifunza. Kwa baada ya kusema hayo, nirudishe maiki kwa mratibu ili aweze kutupa utaratibu wa kufanya sasa kazi yenyewe. Kaka Alex, naomba kurudisha kwako.
Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.